Kwa sababu tumeanza mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ingawa mimi kwa mtazamo wangu sioni kama tuna uchaguzi kwa sababu wagombea wote wa vyama vya upinzani wameondolewa, sasa wamebaki ni CCM. Nimejaribu leo kupita, nimeona sababu nilikuwa Mbeya hapa, nimeangalia sehemu nyingi wa CCM walikuwa wakifanya mikutano hawana watu kabisa. Unakuta wamekaa ni wenyewe wanajihutubia, hata wafiki watu 20. Sasa unashindwa kuelewa hawa ni watu wanaendesha uchaguzi au ni wanachezea pesa tu, kwa sababu hawaelewi ni nini wanataka hao watu wa CCM. Sasa kwa mtazamo wangu mimi nafikiri kulingana na mada yetu, bila katiba mpya, mimi siamini kama tuko salama. Hatuko salama hata kidogo, kwa sababu kama nchi tumekuwa sasa tunaendeshwa kwa hisani au huruma ya Chama cha Mapinduzi, na hili ni kosa kubwa sana, kwa sababu mahakama ambayo ilipaswa iwe ndo msingi wa kuonyesha nini kinatakiwa kifanyike au itupe direction, mahakama hii imewekwa mfukoni. Jaji mkuu yupo pale kinyume cha katiba, kwa sababu ashamaliza muda wake, yupo kwa hisani ya rais. Sasa anatenda vile ambavyo hisani ile inavyomuelekeza kufanya ndivyo anavyofanya na mahakama yake. Kwa hiyo sasa tumebaki sisi kusikiliza Nchimbi anasema nini. Nchimbi ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wake, wao ndo wanaamua sasa kusema kwamba sisi kama chama tumekaa tumeona wao watu kuenguliwa haifai warudishwe. Ni utapeli unafanyika, wanakuja wanarudishwa hawa nao, hao watu wa vyama vya siasa nao wanaenda kama vile kwamba hawaelewi CCM hiyo ni Frank imewaletea ni utapeli, wanaenda wanaondolewa wote, wanarudi kulalamika mitandaoni. Nafikiri tuna kazi kubwa sana kama taifa hili. Saa nyingine ukikaa na Maria ukafanya tathmini, unajiuliza kweli tutapata mageuzi kwa siku za karibuni, kwa sababu hata hivi vyama vyetu vya upinzani navyo vinatuchanganya sasa mpaka tunashindwa kuelewa tutapata mageuzi kwa hali hii. Kama tunajiandaa na uchaguzi unatumia resource na nini, halafu mnaenguliwa wote, mnabakizwa 2,000. Nimemsikia leo Mheshimiwa Lissu akisema wamebakizwa kwa Chadema wagombea 2,000 na sehemu hivi kama sijakosea. Sijui ACT wamebaki wangapi na hivyo vyama vingine. Sasa kuiachia nchi nzima tena CCM kwenye nafasi hizi za serikali za mtaa, halafu tena mwakani najua kitatokea hiki hiki kilichotokea kwenye uchaguzi huu wa nani wa serikali za mitaa, ndo kitaenda kutokea kwenye ubunge. Watapewa baadhi ya maeneo vichache vichache, halafu CCM itawaita wa negotiate baada ya uchaguzi hali ili kustabilize nchi, mambo yaendelee na maisha yaendelee. Sasa sioni kama hii situation da Maria, sisi tunaweza tukapata katiba leo au tunaweza tukafikia hatua ya kupata mageuzi halisi katika taifa hili, kwa sababu tutakuwa ni wanani wale tunaowategemea watakuwa ni watu wa kugawana mkate kwa uli nzuri kabisa. Mheshimiwa Lissu kupata kipande cha mkate, mna stabilize CCM inapata uhalali wa kuendelea kuwa madarakani, basi inapata misaada na nini, haipati consequences zile za kuvikwazo kama inavyopata Zimbabwe au nani kuhamasisha au kumobilize wananchi kama ilivyotokea kule Msumbiji. Nafikiri tutachelewa sana kupata katiba mpya. Mimi nafikiri lazima tukubali vyama vyote vya upinzani, taasisi za kiraia na sehemu nyingi nyingi za nani zile nani wale wanaharakati, watu wote tuanze kudai katiba kwa nguvu mpya kabisa, kwa sababu kama tungelikuwa tuna katiba nzuri ambayo inasimamia uchaguzi, inasimamia mambo ya kijamii, huyu Samia angeshindwa uchaguzi saa 12 asubuhi ile, watu wangerudi nyumbani wanajua kwamba huyu tunampeleka Kizimkazi kupumzika. Lakini kwa sababu yuko comfortable, ndio maana hajali hata mambo ya watu. Unaona jengo linaanguka, V8 ndo zinakuwa nyingi kuliko ambulance. Ambulance hakuna ile, na V8 za mamilioni ya pesa zimezunguka jengo. Watu wanabebwa kwenye kirikuu kwa sababu hawajali, kwa sababu wanaelewa watu wanaowaongoza sio watu ambao wana take responsibility kuona au wanakuwa accountable, kuona viongozi wao wanakuwa accountable kwa ajili ya uwajibikaji. Sasa kama hivyo vitu vinakosekana na wanasiasa nao hawahamasishi hivyo vitu, kwa kweli tunakuwa tuna shida sana. Sasa hivi kwenye naelekea kumaliza kwa nikukumbushe kitu tu. Kipindi cha Magufuli tulikuwa tuna wanasiasa wengi sana wako active.
Wakina Zitto hao walikuwa wako very active mpaka anayezunguka kwenda IMF wapi kutaka pesa zizuiwe zile kwa zile za misaada zile za wake, kwa sababu Magufuli amezuia wanadada. Lakini sasa hivi tuna watu wametekwa hapa, akina Soka na wenzake. Kuna watu tumeona juzi wakitekwa, hatujawahi muona huyu ndugu yetu akitumia hii nguvu na effort zile zile za kutaka utawala huu nao upewe adhabu na hayo mataifa makubwa ambayo yanafadhili bajeti za serikali hizi. Vyama vya upinzani navyo mtu wametekwa viongozi na vijana wa vyama, lakini unaona hata viongozi wale waliotekwa wamekuwa kama wamesahau sasa kwamba hawa vijana ndio hivyo wameshapotea, wamesha accept kwamba hawa labda wameshauawa na sisi na vijana na serikali au na vijana wa CCM, kwa hiyo hakuna haja ya kuhangaika nao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wanakatishwa tamaa. Sasa unabaki kujiuliza kwamba mimi nikiendelea kupambana hapa nikipotea watu watanipambania nipatikane? At least hata wapate tumaiti yangu ile ikazikwe kwa heshima itapatikana, kwa sababu kama effort na nguvu za watu zinapoa, wanasiasa wanabaki kupambania kupata nafasi chache zile watakazopewa na CCM. Kwa kweli inakuwa inaleta shida sana. Mimi niseme tu kwamba hatuko salama katika bila katiba mpya hatuko salama. Utekaji utaendelea, uchaguzi na ufisadi vitaendelea, na hakuna kitu tunaweza kubadili. Shukran sana.